Tawi letu lilianzishwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2020 baada ya baadhi ya mashabiki wa Simba kuridhia wazo la kuanzisha tawi ili kutambuliwa katika mfumo rasmi wa klabu unaotaka kila shabiki kuwa na kadi maalum. Tawi hili lilianza likiwa na mashabiki 18 na mpaka sasa tuko jumla ya mashabiki 200 kwenye grupu la WhatsApp, na kati yao waliolipia kadi za mashabiki ni jumla wako 108 ambao leo hii utawakabidhi kadi zao. Tumefanikiwa kutoa misaada yenye thamani ya shilingi 2,395,000 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Bunazi, ambapo vifaa hivyo mmeweza kuvikabidhi muda mfupi uliopita.
Kwanza niwahakikishie, panapo uhai na majaliwa, ubingwa wa kombe lile kama tulivyoahidi tutachukua kwa miaka 10 mfululizo. Tunazo sababu za kusema hayo na kutamba hayo kwa sababu tumetengeneza timu imara, tuna uongozi imara na pesa imewekezwa kwenye mpira. Wakati wenzetu hivi sasa wanapiga piga kelele mtaani, sisi tunaendelea kuchukua points mapema. Wakati wenzetu wanapiga kwata, sisi tunakimbia kuelekea kwenye mfumo sahihi wa mabadiliko ya klabu. Shekhe, watu huwa hawahami kabila tu mtu, lakini kuna watu wanabadili dini, kuna watu wanabadili uraia, lakini mtu hawezi kubadili nini? Kabila. Sasa shekhe, kubadili kutoka kwa Yanga kwa Simba upati dhambi. Kwanza sana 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 utaandikiwa thawabu kwa Mungu. Ukipenda kilicho kizuri ambacho hakikutii maradhi ya moyo unaandikiwa thawabu. Unapenda timu hujui kesho unafungwa saa ngapi. Kwa nini shekhe, kwa nini mtu autese moyo wake? Raha si zile pale unashangilia. Huyu sio mke shekhe, kwamba akikuudhi wewe bado unaye tu, akikuudhi muache, njoo Simba. Hawa watani zetu jamani, ndio raha ya utani wa jadi wa Simba na Yanga, na ndio unaohuisha mpira wa Tanzania. Wakati wale wengine hawajui faida zake, lakini sisi tuliopo ndani ya mpira tunajua faida za utani wa Yanga na Simba. Katika siasa, mkurugenzi atanisaidia hapa, anafahamu kabisa tukio kama la leo lina faida gani katika jamii, lina faida gani katika jamii ndani ya halmashauri. Badala ya watu kuhangaika kufanya uhalifu, badala ya watu kuhangaika kufanya mambo maovu, wanashughulishwa na mpira. Faida mojawapo ya huu utani wetu wa jadi, watu hawajui.